Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuneemeka na matunda ya uhuru, imeelezwa kuwa kuna wajibu wa kila mtu kuhubiri amani mahali popote kulingana na nafasi yake. Hayo yamebainishwa Agosti18 na Imamu wa Massijid Hijra wa msikiti wa Mkoani wilayani Kibaha mkoani Pwani, Yahya Mohamed Mkumba, wakati wa kikao kilichoambatana na mafunzo ya kuwajengea uwezo na mbinu za kutatua migogoro endelevu wadau wa amani.
Kwa wale watu wa kanisa watakwenda kuhubiri kule makanisani, na sisi watu wa misikiti pia tutafikisha katika misikiti yetu kuwahubiri watambue umuhimu wa amani, lakini si kutambua tu, na wenyewe wakawajibike sasa kuyafikisha haya maneno tunayoyatoa huku au walioyapata katika nyumba za ibada, kufikisha katika jamii ambayo na yenyewe haikuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kuja katika misikiti au katika nyumba za ibada au katika makongamano mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunajua umuhimu wa amani. Pasipo amani hakuna utulivu, na pasipokuwa na utulivu hakuna maendeleo yoyote, kuanzia ya kiibada, ya kiuchumi na ya mwanadamu au mwananchi wa Tanzania hawezi akafurahia matunda ya uhuru wa nchi yetu kama hakuna amani. Panapokuwa na amani ndipo tunapoweza kujenga Tanzania ya viwanda na kusaidia juhudi za serikali ya Mheshimiwa Magufuli kujenga Tanzania ya viwanda ili Tanzania kwa ujumla wake ineemeke na huduma mbalimbali na miundombinu iweze kupatikana.
Naye katibu mkuu wa asasi ya AREP Walter Mhina ametoa wito kwa washiriki kwenda kutekeleza majukumu yao kulingana na taratibu zinazoongoza.
Wito wetu kama taasisi katika washiriki waliohudhuria mafunzo haya, tunapo katika kipindi hiki ambacho tunaelekea, Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda, tunawapa wito wakatekeleze majukumu yao, kila mtu katika sehemu yake ya kazi kulingana na taratibu na sheria zinazomuongoza ili kuweza kulinda amani ambayo itasababisha Tanzania watu waweze kufanya kazi na kuweza kufikia yale malengo ya uchumi wa viwanda.
Kwa upande wake, Mchungaji Thomas Goda ambaye pia ni mmoja wa uwezeshaji wa mafunzo hayo amesema kuwa wazo kuu la mafunzo hayo ni kuwafanya viongozi hao kutambua umuhimu wa amani.
Hapa Kibaha mkoani kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, na wazo kuu la msingi ni kuona jinsi gani viongozi hawa wanakuwa msingi wa ujenzi wa amani katika maeneo yao na kuwa na uwezo na uweledi wa kutambua viashiria vya migogoro katika jamii zao, lakini sio tu kutambua, waweze kujua namna ya kuhakikisha kwamba migogoro hiyo haizuki ikawa migumu ya kuleta maafa. Na pale ambapo itatokea migogoro, tumejaribu kujadiliana nao mbinu nzuri ambazo zimekubalika za kutatua migogoro.
Mafunzo hayo yamewashirikisha viongozi wa vyama vya siasa, dini, watumishi wa serikali za mitaa, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na asasi za kiraia, huku yakiambatana na kauli mbiu ya mshikamano ndio nguzo kuu ya amani na kuleta maendeleo nchini.